Msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally ametangaza kuhudhuria harusi yake Stephane Aziz Ki kutoka Burkina Faso, ambapo Stephane Aziz Ki yupo kwenye mahusiano na mrembo Hamisa Mobetto kwa takribani mwaka mmoja na nusu hadi sasa. Stephane Aziz Ki atafunga harusi yake hapo tarehe 16 Februari 2025, huku msemaji wa klabu ya Simba baada ya kufanya mahojiano na baadhi ya vyombo vya habari akiulizwa kuhusu kuhudhuria harusi ya Stephane Aziz Ki aliweka wazi mpango wake na majibu yake ni kama yafuatayo. Kumbuka hii ni Flow Habari na mimi ni Flow Winvitus kwenye kipaza. Kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu. Siku chache msemaji wa klabu ya Simba alipohojiwa kuhusiana na mchezo uliopita kati yao dhidi ya Fountain Gate, ambapo Simba walipata kutoa sare huku goli la Ladack Chasambi likizua gumzo katika mitandao ya kijamii. Baadhi ya waandishi wa habari walijaribu kumhoji msemaji wa klabu ya Simba kuhusiana na harusi ya Stephane Aziz Ki ambayo inafanyika tarehe 16 Februari. Sasa majibu ya msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally yalikuwa kama ifuatavyo. Ahmed Ally alijibu hivi: mimi harusi ya Stephane Aziz Ki nitahudhuria kwa sababu Stephane Aziz Ki mimi ni rafiki yangu kama walivyokuwa marafiki zangu wengine, ni ndugu yangu kama walivyokuwa ndugu zangu wengine. Hivyo nitahudhuria harusi ya Stephane Aziz Ki kwa sababu yeye ni ndugu yangu. Ni majibu yake msemaji wa klabu ya Simba. Mimi nimenukuu machache kwa sababu ya muda. Mimi ni Flow Vitus na hii ni Flow Habari inakuletea yote haya. Sasa Stephane Aziz Ki ambaye alionekana akiwa kwenye bata na msana mrembo na mwanamitindo Hamisa Mobetto ambaye wamewahi kutoka naye saizi ni takriban mwaka mmoja na nusu wanafikisha kwenye moja ya mahusiano yao. Wametangaza kufunga harusi tarehe 16 Februari 2025. Sasa Stephane Aziz Ki kutoka Burkina Faso ambaye kwa mara ya kwanza anaenda kumuoa Mtanzania akitoka katika klabu ya Yanga, Stephane Aziz Ki walionekana kwenye moja ya action huko nchini Dubai walikokuwa wameenda kula bata kwa muda mfupi wa mapumziko, ambapo Yanga walitoa kipindi cha mapumziko kwa baadhi ya wachezaji, ambapo Stephane Aziz Ki alionekana akiwa kwenye mapumziko na mrembo Hamisa Mobetto. Kwenye moja ya action zilionyesha kuwa Stephane Aziz Ki ni wapenzi pamoja na mrembo Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto alipokuwa akihojiwa kuhusiana na uhusiano wake na Stephane Aziz Ki, ikiwa ni uhusiano wa kimapenzi, hakuwahi kuweka wazi, bali alijaribu kupindisha majibu kwa baadhi ya waandishi wa habari. Siku chache mrembo Hamisa Mobetto alimnunulia kiatu cha mpira Stephane Aziz Ki akinunua kutoka South Africa. Baada ya kuhojiwa kuhusiana na nini anamaanisha, alisema, mimi kumnunulia kiatu Stephane Aziz Ki ni aina tu ya kujali, kwa sababu Stephane Aziz Ki ni rafiki yangu, hivyo mimi nimemnunulia kiatu kama rafiki yangu kwa sababu ninamjali na yeye ananijali. Lakini huku Stephane Aziz Ki alipojaribu kuulizwa hakujaribu naye kuweka wazi, lakini leo mambo tayari yapo wazi kwamba Stephane Aziz Ki pamoja na mrembo Hamisa Mobetto tayari wanakwenda kufunga harusi. Kadi imeshatolewa tarehe 16 2025, wanaenda kufunga harusi Februari. Mrembo Hamisa Mobetto na Stephane Aziz Ki wanaenda kufunga harusi. Mrembo Hamisa Mobetto ana watoto wawili, ambapo kiumri mrembo Hamisa Mobetto amemzidi Stephane Aziz Ki. Mapenzi ni upofu. Je, yeah, tupa komenti yako hapo kituambia, je, nini ama hasa yako kwenye harusi ya Stephane Aziz Ki pamoja na mrembo Hamisa Mobetto. Utani wa jadi unatofautishaje majibu ya Ahmed Ally pamoja na harusi ya mrembo Hamisa Mobetto? Hii ni Flow Habari na mimi ni Flow Winvitus na hii ni Flow Update inayokuletea yote yaliyokuwa updated huko katika mitandao ya kijamii pamoja na jamii kwa ujumla wake. Kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu. Ni jambo la shout out sana kwako mtazamaji wetu wa nguvu wa Flow Habari. Nikutakie wakati mwema na 2025 yenye mafanikio mema sana kwako.